Ni katika eneo la mafunzo ya ukasisi la Mtakatifu Patrick, eneo la Kabula, kaunti ya Bungoma, ambapo maaskofu hao wa kanisa Katoliki wamekuwa wakikutana pamoja na mameneja 24 kutoka makanisa tofauti. Swala la chanjo ya pepopunda likipewa kipaumbele.
We retain that the tetanus vaccination campaign bears the hallmarks of the programs that were carried out in Philippines, Mexico, and Nicaragua. We would want to participate in ensuring that the vaccines to be administered are free of this hormone.
Kulingana na viongozi hao, dawa inayotumika katika kupeana chanjo hicho huwa na nyongeza ya dawa fulani ambayo imekuwa ikitumiwa katika mataifa mengine kama vile Ufilipino, Nicaragua na Mexico kama chanjo ya kuwazuia wanawake kupata ujauzito.
The Catholic Church has not been engaged as members and participants of Health Sector Coordinating Committee and in the respective technical working group.
Wakisema kuwa afya ni jambo muhimu kwa waumini wa kanisa Katoliki, viongozi hao waliongeza kuwa wafuasi wengi hawajapata funzo kutokana na chanjo hiyo na kutaka Wizara ya Afya kufanya kampeni ya kuwaelimisha Wakenya kuhusiana nayo.
Is there a tetanus crisis in Kenya? If this is so, why has it not been declared so, even by the ministry? Why does the campaign target women, and especially those between 14 to 49 years?
Daktari Peter Karungu, ambaye alikuwa mmoja wa wauguzi walioalikwa katika hafla hii, alipendekeza hatua kuchukuliwa kwa wale wanaouza dawa gushi humu nchini.
We start identifying the companies that supply that product that are counterfeit. Once we identify one, we put it in the media, we put it in the press, we call them, or we give them an award. We call them the award for companies of shame.
Linalosalia kwa sasa ni kuona iwapo Wizara ya Afya itazingatia mapendekezo ya kanisa Katoliki au la. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.